Somo letu tumesema lina kichwa ama lina ujumbe mkuu unaoitwa neema ya msalaba. Na jana nilizungumza mengi na leo sitamani kurudia kule jana ambapo nilikuwa nimetoka. Leo natamani niendelee zaidi. Sasa kama kichwa cha somo kinasema neema ya msalaba, na kama ambavyo nilizungumza jana, kuna vitu ambavyo tunavipata kupitia msalaba. Kwa hiyo leo tutaanza kujifunza kitu kimoja baada ya kingine vinavyopatikana ndani ya msalaba. Na kama kichwa kinavyojieleza chenyewe kwamba ni neema ya msalaba. Kwa hiyo tutakuwa tunazitazama neema ama msalaba unatufanyia nini, msalaba unatupa nini, kitu gani ama ni jambo lipi ambalo limefungwa ndani ya msalaba. Kwa hiyo ndo tutaanza leo, na kitu cha kwanza kabisa ambacho msalaba umefanya kwa ajili ya kwetu, unaweza ukaandika msalaba umebadilisha mahusiano yetu na Mungu. Msalaba umebadilisha mahusiano yetu na Mungu. Nilisema tafadhali ukija uje na peni, uje na daftari, upate mahali pa kuandika, kwa sababu nina uhakika kabisa kuna mahali, kuna wakati utafika utahitaji hivi vitu. Pointi yetu ya kwanza tumesema msalaba umebadilisha mahusiano yetu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nianze kwa kusema maneno haya kabla sijaingia kwenye kusomea andiko ambalo au maandiko ambayo tutakuwa tunatumia siku ya leo. Mahusiano ni kila kitu kwenye maisha ambayo tuko nayo. Na ninapozungumzia mahusiano, kuna aina nyingi za mahusiano, na nimeyachukua yote na nimeyaweka humo ndani. Kwenye maisha ambayo tunaishi ama kwenye dunia ambayo tuko nayo, tunapozungumza habari ya mahusiano, tunazungumza miongoni mwa nyenzo muhimu sana ili mtu aweze kufanikiwa, ili mtu aweze kutoka eneo moja la kimaisha kwenda eneo lingine, ili mtu aweze kubarikiwa, ili hata kile ulichokuwepo nacho kiweze kuchanua mara zote, mara nyingi itategemea ni kwa kiasi gani unahusiana na watu. Katika tafsiri nyingine, tunapozungumza habari ya mahusiano, tunazungumza ndo maisha yenyewe. Tunazungumza ndo mustakabali wa maisha yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikisema msalaba umebadilisha mahusiano yetu, namaanisha kuna namna fulani tulikuwa tunahusiana na Mungu, lakini mara baada ya msalaba kuwepo au mara baada ya msalaba Yesu kwenda msalabani, kuna namna ambavyo mahusiano yetu na Mungu yalikaa vizuri. Na si tu kukaa vizuri, tulipelekwa kwenye ngazi kubwa zaidi ya kimahusiano na Mungu. Sasa kabla sijaenda huko, naomba tu nikupe mifano michache. Leo hii kuna mahali utakwenda na utapewa huduma, wakati mwingine pasipo hata kutoa fedha. Kikubwa ambacho kinaweza kikakubeba kwenye hilo eneo ni mahusiano ulionayo na huyo mtu uliyeenda kupata hiyo huduma au bidhaa. Ninakumbuka kipindi ninasoma, kulikuwa kuna duka ambalo na nyumba ama hostel ambayo nilikuwa nimepanga, kulikuwa kuna duka la karibu. Lile duka ilikuwa inafika kipindi mimi niliyesimama hapa mbele nikiwa sina fedha, ninao uwezo wa kwenda kuchukua mahitaji yoyote ninayoyataka, na siku nikipata fedha naweza nikapeleka kulipa mahitaji niliyowahi kuyachukua. Sasa angalia kilichofanya mwenye duka aniamini, kilichofanya mwenye duka awe na trust na imani kwangu mimi, cha kwanza ni namna tulivyokuwa tunahusiana, ni namna ambavyo tulikuwa tunahusiana baina yangu mimi na yeye. Kuna mahali unaweza ukafika ukatumia jina la mtu fulani kupata kile unachokitaka. Kuna mahali unaweza ukafika kwenye benki ama kwenye kampuni ama kwenye taasisi fulani, ukafika ukataja jina la mtu fulani na ukapata kile unachokihitaji. Kwa sababu gani? Sababu kubwa ama kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ni mahusiano ya lile jina la yule mtu uliyemtaja na hapo ulipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na maanisha nini? Mahusiano ndo maisha.
Haleluya, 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 haleluya. Mahusiano ndo maisha ya kwako, kwa sababu kama huwezi kuhusiana vizuri na watu ambao wamekuzunguka, na watu ambao unafanya nao kazi, na watu ambao kwa namna moja au nyingine unakutana nao kila siku, ni ngumu sana kuweza kufanikiwa kwenye haya maisha. Tangia hapo mahusiano ndio yamebeba maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kwa nini nimezungumza hivyo vitu? Nimezungumza hivyo vitu kwa sababu wakati mwingine kupata kitu kwa mtu au kupata kitu kwa watu inategemea ngazi ya kimahusiano ulionayo baina yako wewe na hao watu, baina yako wewe na huyo mtu. Wewe ukiwa ni mzazi, na kwa sababu wewe ni mzazi pale nyumbani ukawa na watoto wawili, alafu watoto hao wawili wote wanahitaji ada za shilingi milioni 1. Mtoto wa kwanza ni mtoto wako wa kumzaa, mtoto wa pili ni mtoto wa dada yako, wa kaka yako, wa mjomba wako, vile itakavyokuwa, lakini si mtoto wa kwanza wa kumzaa. Amini, sio mtoto wako wa kumzaa, ni mtoto wa ndugu yako wa aina yoyote ile, au ni mtoto umeamua tu kuishi naye kwa upendo. Angalia, wote wanahitajika kupata ada shilingi milioni 1 moja waende shuleni, lakini wewe una shilingi milioni 1 peke yake. Kiuhalisia, na tusiokoke kumpita Yesu na tusio walokole ambao tumepitiliza, naomba unipe jibu, mtumishi wa Mungu, utampeleka mtoto wa ndugu yako au utampeleka mtoto wako kwanza? Usiokoke kumpita Yesu na usinidanganye. 1, 2, 3. Utampeleka mtoto wa ndugu yako au utampeleka mtoto wako kwanza? Asante kwa nyie mliokuwa waaminifu, kwa sababu kuna watu wamesema mtoto wa ndugu yako. Kiuhalisia lazima mtoto wako ataanza kwenda shule. Angalia, sio dhambi na wala sio vibaya, lakini sababu inayokufanya mtoto wako kwanza aende shuleni si kwa sababu una upendeleo. Ni kiwango cha mahusiano ulionayo na mtoto wako. Na sio kwamba huyu mwingine hataenda shule, huyu mwingine ataenda shule, lakini mahusiano yanaleta kipaumbele. Oh, singepata watakatifu wa Bwana hapa. Mahusiano yanaleta kipaumbele. Mahusiano yanakupa kipaumbele. Ngoja nizungumze kwanza maisha ya kawaida. Ukiletewa kadi tatu za harusi, moja ni ya mtoto wa dada yako ama mtoto wa kaka yako, nyingine ni ya jirani yako, na nyingine ni ya mwimba kwaya mwenzako, mwimba praise mwenzako kanisani. Una kadi tatu na una shilingi 100,000 ya kulipa eneo moja tu. Jibu unalo, utalipa wapi? Lazima aliyekuwa ndugu yako atakuwa mtu wa kwanza. Kwa sababu gani? Sio vibaya, lakini kinachokupelekea kufanya hivyo ni mahusiano, kwa sababu mahusiano yanakupa uwezo wa kufanya kipaumbele, kipi kianze, kipi kifuate, kipi kimalizie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu nilivyozungumza habari ya kadi wamecheka, wametabasamu kwa sababu wana kadi nyingi, kwa wanasema mtumishi umetupa jibu tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nazungumza mahusiano yanamwezesha mtu kufanya vipaumbele. Ukipigiwa simu sasa hivi, ulikuwa upo kanisani, ukaweka simu silent, mtu asikusumbue. Ukitoka pale ukikuta miss call 5 ya mume wako au mke wako, ya mdogo wako, au ukakuta na ya nani mwingine, tuchukulie labda ndugu yako yoyote, niambie, utaanza kumpigia nani kwanza? Kwa wale waliooa na kuolewa, wakiikuta ya mume ataanza kuanza na ya nani? Ya mume. Sasa angalia, kwa nini unaanza na ya mume? Mahusiano. Mahusiano yanakupa unafanya vipaumbele. Alafu hao wengine unaweza ukapiga au unaweza usipige. Atanitafuta baadaye. Lakini kuna mtu ukikuta missed call yake kwa sababu ya mahusiano uliokuwa nayo, kuna namna mpaka moyo, jamani kanitafuta fulani, sijui anazungumza nini. Ni kwa sababu ya mahusiano uliokuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nini nazungumza maneno haya? Na kuna watu wanasema mtumishi mmoja anazungumza vitu hatukuelewi. Sikiza nikwambie.
Yesu hajaenda msalabani, tulikuwa na ngazi fulani ya mahusiano na Mungu. Na Yesu alivyoenda msalabani, ngazi yetu ya kimahusiano na Mungu ilifanyaje? Ilibadilika. Sasa kuna watu tuko kwenye agano jipya, tupo kwenye ile ngazi ya kimahusiano na Mungu ya agano la nini? La kale. Kuna watu hawajanielewa. Nasemaje? Kabla Yesu hajaenda msalabani, kulikuwa kuna ngazi, kulikuwa kuna kiasi cha mahusiano ambacho tulikuwa nacho na Mungu wetu. Alafu Yesu alivyoenda msalabani, kuna level fulani ilitengenezekeka. Kuna kiwango fulani cha mahusiano Mungu alikiweka. Sasa kuna watu hawakijui hiki kiwango cha agano jipya, wanaishi kwenye kiwango cha agano la kale. Ngoja nikupe hii utanielewa. Kuna namna watu wakiwa wachumba wana level fulani ya mahusiano. Yaani wewe ni mchumba wangu, wewe ni mke wangu mtarajiwa, wewe ni mume wangu mtarajiwa. Kuna namna fulani wanahusiana. Kuna kipindi uamini, hivi atanioa kweli huyu? Hivi mimi nitamuoa kweli huyu? Hivi asi ataniacha njiani? Hivi na hela hizi mimi sina hela, atakubali kweli? Na wanasema siku hizi bila pendo, inapendwa pochi ya mtu, inapendwa pesa, hapendi mtu. Hivi kweli atanikubali? Kwa kuna namna, kuna mahusiano lakini kama yana sheki sheki, hayana uhalisia. Ona, yakija huku Mungu akawasaidia mkaingia kwenye ndoa, kuna namna uhusiano unapanda zaidi. Kwa sababu gani? Huku huyu mtu alikuwa hana uhakika sana kwamba hata nyumbani anaweza akaenda na amini na mahali anaweza akatoa, na tukafanya na send off na harusi, tukaenda na kanisani, alikuwa hana imani. Lakini huku kuna kakitu kameongezeka, yuko comfortable. Huyu ni sio tena mchumba wangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa najaribu kukuonyesha ya kwamba msalaba kuna mahali ulitupose, kuna mahali ulituweka. Na ukijua hiyo siri, maisha ya kwako lazima yatabadilika. Nimepata watu wachache. Nasemaje? Msalaba kuna mahali ulituweka. Msalaba kuna mahali ulitutoa, alafu kuna mahali ulienda ukatuweka. Kuna namna Mungu alipokuwa akimtazama Musa ni tofauti na Mungu alivyokuwa ama anavyokutazama wewe. Kwa sababu enzi za Musa walikuwa na msalaba kivuli, lakini enzi yetu sisi hatuna msalaba kivuli, tuna msalaba original. Okay, ngoja nitumie hivi. Enzi za Musa walikuwa na photocopy ya msalaba, lakini enzi za kwetu sisi tuna original ya msalaba. My God, my Lord. Ningepata watakatifu wa Bwana wachache. Sikiliza nikwambie, enzi za Musa kuna namna ambavyo Mungu alikuwa akimchungulia mwanadamu, kuna namna alikuwa anamuona. Lakini enzi tulizonazo sisi kuna namna Mungu akituchungulia chini, kuna namna anatuona. Na darubini ya kipindi kile na darubini ya kipindi hiki ni darubini mbili tofauti. Kama huku walikuwa wanatumia analogi, huku walikuwa wanazungusha antena. Nafikiri watu wengi tunakumbuka kipindi kile cha antena. Wewe hapo hapo, ayayaya, chenga zimerudi, Mungu wangu, chenga zimerudi. Zungusha tena, zungusha kidogo. Ehe, imekaa vizuri, imeanza kuonyesha vizuri. Ayayaya, chenga zimerudi. Inafika kipindi antena ili ionyeshe picha vizuri inabidi mtu akae hapo hapo kwenye antena. Lakini tumetoka kwenye analogi, sisi tupo kwenye digital. Sisi tupo kwenye digital. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi hatuko kwenye analogi, sisi tuko kwenye nini? Kwenye digital. Ni wewe na kifurushi chako, ni wewe na king'amuzi chako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa ngoja niende taratibu, nispaniki mapema hivi asubuhi bado hakuja kucha. Nisaidie kufungua kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 26. Kitabu cha Mambo ya Walawi. Asante Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 26. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 26. Mambo ya Walawi sura ile ya 26 na mstari wake ule wa 11. Sura ya 26 na mstari ule wa 11. Kama umefika nisaidie kusema amen. Maandiko yanasema nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Alafu mstari wa 12 anasema nami nitakwenda kati yenu Nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Msisitizo wangu kwa kwenye ule mstari wa 12, anasema nami nitakwenda kati yenu. Nani? Mungu. Anasema nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa twende taratibu. Hapa Musa ameshatengeneza hema. Mungu akitupa neema tutajifunza habari za hema wiki hii. Musa ameshatengeneza hema ambayo Biblia inaita maskani, eneo ambalo Mungu alikuwa anakaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na baada ya hema ambayo ndio ilikuwa kiashiria, nitawafundisha wiki hii, ambayo ndio ilikuwa kiashiria kwamba Mungu anaketi kwenye hilo hema. Maandiko yanasema mara baada ya hema kukamilika, Mungu akamwambia Musa, akamwambia okay, maskani yangu sasa itakuwa katikati yenu. Anazungumza habari ya hema. Hiyo hema Musa ulioitengeneza itakuwa katikati yenu, lakini hiyo hema itakuwa ni ishara ama itakuwa ni eneo ambalo mimi nitakuwa naishi katikati yenu. Katika tafsiri nyingine alikuwa anajaribu kuambia kila mtakapoiona hiyo hema, maana yake mimi niliye Mungu nipo katikati yenu. Are we together? Nataka twende pamoja ili nisikuache. Tunaenda pamoja mpaka hapo watumishi. Kama tunaenda pamoja nipungie mkono hivi juu. Nataka twende pamoja nisikuache. Nataka twende pamoja nisikuache. Angalia, Musa anamaliza kutengeneza hema. Akishamaliza kutengeneza hema, Mungu anamwambia kaitundike hiyo hema katikati ya makazi ya wana wa Israeli. Alafu anamwambia Mungu, anamwambia Musa, anamwambia sasa sikiliza, maskani yangu itakuwa katikati yenu. Manake hiyo hema uliyoitengeneza sasa itakuwa inakaa katikati yenu. Ngoja niiweke hivi vizuri ili uweze kunipata vizuri. Mungu alimwagiza Musa atengeneze hema. Jamani, tunajua kwamba hema huaga inahamishika, eh? Yaani kwamba unaweza ukaichomoa ukaipeleka pale, ukaichomoa ukaipeleka pale, ukaichomoa ukaipeleka pale. Na kipindi kile hii hema walikuwa wanaitengeneza wakiwa wako jangwani. Na wana wa Israeli jangwani walikuwa hawana makazi maalum. Walikuwa wanaenda wakifika mahali wanalala ama wanakaa kwa muda fulani. Baada ya muda fulani wanaenda, kwa sababu walikuwa wako safarini, wanaenda kwenye nchi yao ya nini? Ya ahadi. Kwa hiyo kila eneo ambalo walikuwa wakifika wakiweka makazi, ile hema ambayo Mungu alimwambia Musa aitengeneze inawekwa katikati ya makazi yao. Sasa Mungu anajaribu kumwambiaje Musa? Anamwambia Musa, hiyo hema katikati yenu itakuwa ni ishara ya kwamba mimi Mungu ninaishi katikati yenu. Alafu anasema na kila mtakapokuwa mnaiona hiyo hema, mimi nitakuwa Mungu wenu na nyie mtakuwa watu wangu. Tuseme mimi nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Tayari Mungu anajaribu kuonyesha mahusiano. Tayari Mungu anajaribu kuonyesha kwamba ninahusiana na ninyi kwa kiwango gani. Anasema nahusiana na ninyi kwa kiwango cha mimi kuwa Mungu wenu, lakini vile vile kwa kiwango cha ninyi kuwa watu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unielewe vizuri mtumishi wa Mungu, kwa sababu mimi nina uhakika kabisa ukipata hii nondo mtumishi, kuna mahali utavuka. Nasemaje? Ukipata haya ninayokufundisha kuna mahali utavuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anajaribu kujifunua kwa Musa. Anamwambia Musa, kiwango cha mahusiano nilicho nacho kwenu ni mimi kuwa Mungu wenu na ninyi kuwa watu wangu mimi. Ndio kiwango cha mahusiano ambacho tuko nacho. Ndio ndivyo tunavyoishi katika kiwango cha kwamba mimi ni Mungu wenu, ninyi ni watu wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dhambi ilipoingia ilimfanya mwanadamu aliyekuwa mfano na sura ya Mungu kupoteza ubora wake, kupoteza thamani yake mbele za Mungu. Katika tafsiri nyingine, kwa sababu nazungumzia mahusiano, dhambi ilipoingia mwanadamu kwenye nafasi yake ikampeleka kwenye nafasi isiyokuwa ya kwake. Wanatuambia mara ya kwanza mahusiano kati ya Mungu na vitu vilivyokuwepo alikuwa ni Mungu mwenyewe. Akitoka Mungu anakuja mwanadamu, akitoka mwanadamu wanakuja malaika, wakitoka malaika inakuja nchi na vyote vilivyomo ndani yake.
Baada ya nchi na vyote vilivyomo ndani yake, chini yuko shetani. Narudia tena, alikuwa Mungu, akitoka Mungu anakuja mwanadamu, akitoka mwanadamu wanakuja malaika, wakitoka malaika inakuja mbingu na nchi, vikitoka mbingu na nchi, vilivyopo chini kabisa ilikuwa ni shetani, kwa sababu alikuwa amekwisha kuasi. Sasa dhambi ilipoingia ulimwenguni ikabadilisha mfumo huu wa kimahusiano. Ikawa si tena akitoka Mungu anakuja mwanadamu, lakini ikawa akitoka Mungu anayefuata ni shetani. Alafu nafasi ya shetani ya mwisho mwanadamu ndo akaja akakaa huku chini. Katika tafsiri nyingine ni kama walibadilishana nafasi, ni kama walibadilishana nafasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafasi ya shetani akakaa mwanadamu, na nafasi ya mwanadamu akakaa shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata Mungu alikuwa akimtazama mwanadamu kwenye nafasi yake amuoni. Na ndio maana Mungu alivyoenda kwenye bustani ya Edeni alisema ya kwamba Adam uko wapi? Haleluya, haleluya. Aliuliza Adam uko wapi? Hakuuliza Adam umefanya nini? Kwa sababu mbele za Mungu nafasi yako ni muhimu kuliko kile unachokifanya. Mungu hakuuliza Adam uko wapi? Amini, Mungu hakuuliza Adam umefanya nini? Lakini Mungu alichouliza, aliuliza Adam uko wapi? Katika tafsiri nyingine, dhambi ilimtoa Adam kwenye nafasi ya kwake, ilimtoa kwenye mahali ambapo alikuwa anatakiwa akae, ikampeleka kwenye eneo lingine. Alafu na yule ambaye alikuwa anatakiwa akae kule chini akarudishwa kwenye nafasi ambayo si ya kwake, lakini ile nafasi ikawa imechukuliwa tayari na shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana shetani alikuwa na ujasiri, watu wengi hawajui. Na ndio maana shetani alikuwa na ujasiri wa kwenda kumwambia Yesu, nitakupa mali hizi zote, nitakupa enzi na miliki zote endapo kama ukinisujudia. Tujiulize, Zaburi inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Shetani anapata wapi ujasiri wa kwenda kumwambia Yesu mwana wa Mungu, nitakupa vitu hivi vyote endapo kama ukinisujudia? Katika tafsiri nyingine anajaribu kumwambia Adamu alikwisha kuniuzia huu ulimwengu. Kasome wa Korinto wa kwanza sura ya 4. Maandiko yanazungumza habari ya Mungu anamuita Mungu anamuita amini shetani anaitwa Mungu wa dunia hii, Mungu ya herufi ndogo, Mungu ya herufi ndogo. Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Maana yake yeye ndiye anayetawala. Aliyekuwa anapaswa kumiliki na kutawala alikuwa ni Adam, lakini Adam alivyotenda dhambi, katika lugha iliyokuwa nyepesi ni kama alimuuzia ulimwengu shetani. Shetani anakuwa Mungu wa ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ndio maana nakwambia tokea kwenye Eden Mungu akawa anajaribu kurudisha mahusiano yaliyopotea. Mungu akawa anajaribu kurudisha kitu kilichopotea. Haleluya, haleluya. Kwa sababu mwanadamu hakuumbwa kuwa mtu wa Mungu. Kwa sababu mwanadamu hakuumbwa kuwa mtu wa Mungu. Natamani upate hiki kitu, mtumishi wa Bwana. Mwanadamu hakuumbwa kwenye level hii kwamba mimi nitakuwa Mungu wako na wewe utakuwa watu wangu. Ngoja niende taratibu, japokuwa muda wangu hauniruhusu. Mwanzo 1:26 maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kama mtu anafanywa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake huyu anafanana na Mungu. Na nayo maandiko ya kukupa Zaburi ya 82 mstari wa 6, maandiko yanasema ninyi ndinyi miungu, ijapokuwa mtakufa na kuanguka kama watu wengine. Maneno hayo hayo akayarudia Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10, akawaambia hamkusoma imeandikwa kwenye Torati ya kwamba ninyi ndinyi miungu? Katika tafsiri nyingine, haya maandiko yalikuwa anajaribu kumuonyesha mwanadamu kuna mahali ulikuwa unatakiwa uhusiane na Mungu wako, kuna level ulitakiwa ukae huko juu na Mungu wako, lakini dhambi ilipoingia ikakufanya ukatoka kwenye nafasi uliopewa na Mungu wako, umekuja kwenye nafasi nyingine. Sasa unielewe, nafasi inampa mtu utendaji, nafasi inampa mtu ubora, nafasi inampa mtu neema, nafasi inampa mtu uwezo wa kufanya vitu katika namna iliyo kubwa zaidi. Hujawahi kukutana na mtu yuko kwenye ofisi moja anakwambia mimi tu sina nafasi kubwa, lakini ningekuwa na nafasi kubwa ningeweza kufanya kitu kikubwa kwenye hiyo ofisi. Kwa sababu nafasi aliyonayo ni ndogo, kwa hiyo mwisho wa siku hana uwezo wa kufanya jambo lolote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnakumbuka habari za Esther? Esther alivyofuatwa na mjomba wake Alivyofuatwa na mjomba wake, maandiko yanasema mjomba wake alivyoenda kwa mjomba wake na Esther, alivyoenda kwa Esther akamwambia Esther, hiki ndo kipindi ambacho Mungu alikuchagua kwa sababu ya kipindi hiki. Kwa sababu gani? Maana yake alikuwa anajaribu kumwambia nafasi ulionayo si ya kwako. Nafasi uliopewa ni kwa ajili ya Wayahudi. Kwa sababu gani? Nafasi inatengeneza mahusiano, nafasi ina nguvu, nafasi ina uwezo wa kumwezesha mtu kufanya vitu vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najaribu kukwambia, Mungu anamwambia Musa, anamwambia waambie hawa watu, mimi nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Sasa twende kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Fungua kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 12. Yohana sura ile ya kwanza na mstari wake ule wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Maandiko yanasema kama hivi. Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Sijasikia sauti zenu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Ongeza tena sauti, 1 2 3. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbuka kwenye Agano la Kale hawa watu walikuwa ni watu wa Mungu. Naomba twende sawa. Kwenye Agano la Kale Mungu anamwambia Musa, waambie hawa watu mimi nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Lakini hapa Yohana 1:12 inatueleza ya kwamba bali wote waliompokea, waliompokea nani? Yesu. Narudia tena. Maandiko yanasema bali wote waliompokea, waliompokea nani? Yesu. Maandiko yanasema watafanyika kuwa watoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maana yake ni nini? Tunapozungumza habari ya msalaba, tunazungumza ni eneo ambalo tulibadilishwa nafasi za kwetu. Tulibadilishwa kutoka kuwa watu wa Mungu tukapewa nafasi ya kuitwa watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu aliona ya kwamba kuna kitu tunakipunguza, kuna jambo tunalipunguza. Mungu aliona kuna namna, kuna vitu hatuwezi kuvifanya, kuna mambo hatuwezi kuyafanya. Kwa hiyo alichoona kikubwa akasema nafasi walionayo hawa watu wa Tabata Kuu bado ni ndogo sana. Kuwa watu wangu kuna mahali hawawezi kufika, kuna vitu hawawezi kuvifanya kwa sababu ya nafasi ndogo waliokuwepo nayo. Lakini kwa sababu mimi ni Mungu ninayeweza kufanya mambo yoyote na sizuiliwi na chochote, ngojea nimtoe mwana wangu wa pekee. Oh, ikaja Yohana 3:16, maandiko akasema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, then akamtoa mwana wake wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu alivyotolewa kama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, maandiko yanasema akaenda msalabani. Alipofika kwenye Golgotha, maandiko yanasema akafa, akafa kifo cha aibu. Sasa miongoni mwa neema tunayoipata kwenye msalaba ni kubadilishiwa nafasi mbele za Mungu, ni kubadilishiwa vile ambavyo Mungu anaweza akatuona. Kwa hiyo hapa ninazungumza na watu, sizungumzi tu na watu wa Mungu. Ninaweza nikasema Bwana Yesu asifiwe watakatifu wa Bwana, ninaweza nikasema Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu, lakini kiuhalisia maandiko yananiambia mara baada ya Yesu kufika pale msalabani, tulibadilishwa nafasi zetu, tulibadilishwa mahusiano yetu, tulibadilishwa vile tulivyo. Mungu akatutoa kuwa watu wake, akatubadilisha tukawa watoto wa kwake. Sijapata bado hapa watakatifu wa Bwana. Mungu alitubadilisha, alitutoa kwenye nafasi ya kuwa watu wake. Kwa hiyo sisi sio watu wa Mungu. Ukiwa mtu wa Mungu, kuna mahali unaenda unakwama, kuna mahali unaenda unakwama, kuna mahali unaenda unakwama. Lakini ukiwa mtoto wa Mungu, hakuna mahali popote ambapo unaweza kukwama. Hakuna eneo. Sijapata bado watu hapa, sijapata bado watu hapa. Ukiwa mtoto wa Mungu, hakuna mahali ambapo unaweza kukwama. Nisikilize unayenisikiliza sasa hivi, sikiliza nikwambie, na ndio maana pazia la hekalu lilipasuka. My God, my Lord, sijajua kama kuna watu wananielewa hapa. Unielewe, ngoja nikupe mazingira ya kawaida.
Mtoto asipofundishwa kupiga hodi kwa babake waga anaingiaga hivyo hivyo. Ushawahi kumkuta mtoto mdogo? Baba, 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 baba. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Watumishi wa Mungu, mnanielewa hapa? Mtoto asipofundishwa kupiga hodi ni one way. Kinachompa ujasiri wa kuingia chumbani kwa babake hata bila hodi, anamjua babake. Babake anamfahamu. Sijajua kama kuna watu nawahubiria. Nasemaje? Mungu, ndo maana pazia la hekalu lilipasuka. Pazia la hekalu lilipasuka kwa sababu hatusubiri tena kuhani mmoja aende akatuongelee. Hatusubiri tena kuhani mmoja aende akaongee kwa niaba yetu. Mama John unao uwezo wa kuingia mwenyewe na kwenda kuongea. Mama Ruti unao uwezo wa kuingia na wewe mwenyewe ukaenda kuongea. Mama fulani unao uwezo wa kuingia na wewe unaweza ukaenda kuongea. Kwa sababu gani? Tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ukibaki kwenye nafasi kama mtu wa Mungu, upo kwenye nafasi ya chini sana. Sasa subiri nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu. Kuna maombi mpaka sasa hivi hapo kwenye faili mbinguni hayajajibiwa kwa sababu ulienda kama mtu, kama watu wa Mungu, ukwenda kama mtoto wa Mungu. Subiri nikupe picha. Mtoto baba yake akiwa ni daktari na yuko hospitalini anatibia watu. Mtoto mtu analetwa, baba yake ni daktari. Alafu baba anasikia sauti ya mtoto wake analia hapo nje kwa sababu anasumbuliwa. Hata foleni iwe kubwa kiasi gani, hata kuwe kuna watu wanawaheshimu kiasi gani, uwe na uhakika atakwenda, atamchukua mtoto wake, atamtibia kwanza mtoto wake. Hii itakusaidia kwenye maombi yako. Hii itakusaidia kwenye maombi yako. Kwa sababu nishakutana na mtu mmoja anasema naomba maombi ya kujinyenyekeza. Baba mimi ni mjinga kabisa. Baba mimi ni mpumbavu, sifai mbele za uso wako. Anajinyenyekeza. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake yeyote ambaye ana Kristo Yesu ndani ya maisha ya kwake sio mtu. Mtu ni mahusiano ya mbali sana. Tena ngoja niongeze baki, sio mtu baki. Ni mtu ambaye ana mahusiano ya karibu na Mungu wake. Na ukianza kumwangalia Mungu kama baba, unakuwa umevuka parefu sana. Watu wengi wanaenda kwa Mungu kama Mungu wa Sodoma na Gomora, Mungu mchoma watu. Watu wengi wanaenda kwa Mungu kama Mungu wa kipindi cha Nuhu, Mungu ambaye alitoa gharika ikawaharibu watu. Watu wengi wanaenda mbele za Mungu kama Mungu aliyemfanya Paulo kuwa kipofu. Lakini ukienda mbele za Mungu, Mungu Baba, oh my God, my Lord. Na ndio maana kipindi alivyokuwa anatufundisha namna ya kusali ile sala, akasema msalipo salini hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, Baba yetu uliye juu mbinguni. Watu walijuaga wana mababa tu kwenye huu ulimwengu, lakini alitamani tujue ya kwamba tunaye baba ambaye anakaa juu mbinguni. Ningepata watakatifu hapa, ningepata watakatifu wa Bwana. Alikuwa anatamani tujue ya kwamba tunaye baba ambaye anakaa juu mbinguni. Na ndio maana Daudi alipata ufunuo kwenye kile kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 10. Daudi akasema baba na mama wanaweza kuniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake, kwa sababu alielewa na kutambua baba na mama wa huu ulimwengu kuna kipindi wanaweza wasikujali. Maandiko yananiambia kwenye kile kitabu cha Isaya ya kwamba mama anaweza kusahau kumnyonyesha mwanaye, lakini Mungu aliye baba yako juu mbinguni hawezi kukusahau wewe, maana amekuchora kwenye viganja vya kwako. Ningepata hapa watakatifu wa Bwana, maana amekuchora kwenye viganja vya kwako, maana yake anakutazama kwenye viganja vyako, kuna namna anakuona. Na mimi jioni ya leo nimekuja kutafuta watu Ambao wanasema mimi sio tena mtu wa Mungu bali mimi ni mtoto wa Mungu. Na watu ambao nimekuja kuwatafuta jioni ya leo, sitaki watu wengi. Hata ukikausha, hata ukikaa kimya, mimi hainisumbui sana, lakini ninachojua, na kuna wachache ambao nimewapata ambao wanaelewa ya kwamba Kristo alivyoingia ndani ya mioyo ya kwao, wakabadilishwa, wakaitwa wana wa Mungu, wakabadilishwa, wakaitwa watoto wa Mungu, wakabadilishwa, wakaitwa wana wa Mungu. Na jioni ya leo nitaka nikwambie ya kwamba ukifanyika kuwa mwana wa Mungu, kuna mahali utaingia wengine hawataingia, wewe utaingia. Kuna vitu utafanya wengine hawatavifanya, wewe utavifanya. Kuna mahali utapita wengine hawatapita, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Jioni ya leo nipate wale watoto wa Mungu, nipate wakina mama ambao wanasema sisi ni watoto wa Mungu, nipate wakina baba ambao wanasema sisi ni watoto wa Mungu. Sijapata bado watu, sijapata bado watu ambao wanasema we are sons of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikwambie sasa siri. Mtoto huwaga anajuaga baba yake ashindwi na lolote. Mtoto huwaga anajuaga baba yake apigwi na mtu yoyote. Ndio maana ukimtania, ukimletea mambo yasiyoeleweka, anakwambia anaenda kusema kwa baba yake. Na ndio maana Yesu akasema msipotindika, andikwa na kuwa kama watoto wadogo, kamwe hamtauona ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Yesu alikuwa anatamani tumchukulie Mungu kama baba yetu, kitu ambacho watu wengi hatuna, na kikukusaidia kinakupeleka mbali kwenye mahusiano yako na Mungu wako. Na mimi ninakuombea jioni ya leo, haya maarifa yaingie kwenye akili yako. Kuna namna utabadilisha uombaji. Kuna namna mahusiano yako na Mungu yatabadilika, kwa sababu huendi tena kwa Mungu kama Mungu, unaenda kwa Mungu kama baba yako. Sijamaliza bado, kuna nafasi nyingine kama 3 4, muda waniruhusu. Kesho tutaendelea. Lakini ukijua hii inabadilisha. Hivi ushakutana na mtoto akishajua fulani ni babake? Akishajua kwamba fulani ni babake, namna anavolinga na babake, namna anavotamba na babake, hata kama babake haendeshi gari, ila akipita mbali atawaambia watoto wenzake, baba yangu yule anapita, yule anapita. Anakuwa anavolinga na babake kwa sababu anamjua baba yake, anamfahamu baba yake. Sasa hao ni wakina baba wa huu ulimwengu, au ni wakina baba ambao unafika kipindi wanakuwa na ukomo. Si zaidi sana baba aliyeziumba mbingu na nchi na dunia? Si zaidi sana baba ambaye alikufa akafufuka? Tunao baba, mimi baba yangu amekufa hajafufuka, lakini yuko baba mmoja ambaye alikufa na amefufuka, yuko juu mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, akituombea asubuhi, jioni, mchana na usiku. Na ndio maana nikikwambia kwamba haina haja ya kulalamika, haina haja ya kulia, kwa sababu Baba juu mbinguni amesikia kilio chako. My God, my Lord. Baba juu mbinguni amesikia vile unavyolia. Msalaba umetupa sisi kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu unanipeleka wapi? Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa kuna kiambata, kulikuwa kuna ukuta umetutenga kati yetu sisi na Mungu. Maandiko yanasema ule ukuta umeanguka. Sio tena watu wawili, sisi ni kitu hiko kimoja. Ni familia katika familia ya juu mbinguni. Sisi ni familia ya Yesu Kristo. Kweli umezaliwa kwenye ukoo wa kina Mfinanga, it's okay, lakini DNA za kwako ni za mbinguni. Wewe ni ukoo wa Yesu Kristo. Nimesema leo tutaomba, lakini kidogo tu. Nataka haya mambo yaingie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mimi ni mwana wa Mungu. Mwambie mahusiano yangu na Mungu, mimi ni mtoto wake. Achana na wale wanasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Wakikwambia Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, mwambie Mungu wetu si amezaa. Na katika watoto wengi aliowazaa, na mimi ni miongoni mwao, nipo. Utachagua mwenyewe nafasi ya kujiweka, uwe ni last born, first born, mtoto wa katikati, utachagua, utajiweka, lakini upo kwenye ile familia ya Mungu juu mbinguni, wewe ni mtoto wa Mungu. Anasemaje? Wakubali wakatae, sema mimi ni mtoto wa Mungu. Utachagua wewe mwenyewe utakapotaka kujiweka, uwe mtoto wa mwisho, wa kwanza, wa katikati, wa ngapi. Najua wengi mtajiweka last born. Nasemaje? Vyovyote vile utakavyojiweka, wewe ni mtoto, wewe ni mwana wa Mungu.
Simama kwa miguu yako. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Tuimbe Mungu Baba. Mungu Baba jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Jina la Baba, ufalume wako uje, uje, mapenzi yako Baba. Kipindi natamani kumaliza, lakini Roho Mtakatifu akanipa ili andiko, ondoka nalo nyumbani. Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari ule wa kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.